Leo watu wafupi, hatuna nguvu, madhaifu, dhambi zetu hazina idadi. Mtu ana dhambi za watu wa zamani. Yeye ana miaka 20, ana dhambi za watu wa miaka 500 wa zamani. Ukimtajia liwati anakwambia hiyo cha mtoto nishaingia zamani, tena sasa hivi naacha na kwenda kwengine. Unakwenda wapi? Sasa hivi tena sio liwati tena baba. Sasa hivi tunakwenda hatua tatu. Siku hizi ukipata matatu. Matatu vipi babu? Liwati kunakohusika kwenyewe mdomoni. Ha! Yaani watu wasiwasi wa kufanya dhambi hawana. Unakuta mtu kaekwa katika hali hiyo, mmoja yuko kwenye sehemu ya kinywa, mmoja yuko kwenye sehemu ya nyuma, mmoja yuko kwenye sehemu ya mbele. Eti mtu huyo ndo anaambiwa anashughulikiwa. Huyo anashughulikiwa kweli huyo? Kushughulikiwa mtu kupewa msaada bwana, jambo ambalo litamsaidia, huyo ndo anashughulikiwa. Huyu anangoja aadhibiwe. Na hata ili tendo la ndoa nyumbani kwake mtu ndo linaitwa anashughulikiwa. Anashughulikiwa na mumewe kweli, maana mumewe ndo anomshughulikia, au uongo? Lakini mtu nje ya ndoa aseme anashughulikiwa, huyu ashughulikiwi, huyu anazidishwa mabalaa. Nyumbani kwetu wake zetu ndo tunawashughulikia, na lile ni neno la kufumba, tunawashughulikia, si kwa kuwapeleka sembe tu, tunawashughulikia. Maana wengine hapa ndo wamechanganyikiwa, hey, mume hanshughulikii. Wewe kweli hakushughulikii? Tuje tizama kama hakushughulikii. Alichoona yeye kitambaa cha ready made, pichi skini, ngozi hapo hapo. Tena anataka yeye kila kinachoingia akione, kila seli awemo, seli zote za uko mjini darajani ziwemo ndani mwake. Hapo ndo ataona anashughulikiwa. Kumbe na yeye ta kwenye hilo jambo hasa la kushughulikiwa, yeye mvivu bikung'ara tu. Kuna wanawake wengine hatusemi, lakini utamwona anang'ara tu, lakini ashughulikiwe yeye tu, kuwashughulikia, kutaka kushughulikiwa hataki. Ninang'ara mapete, madhahabu, ongo hilo, nyang'anyi, tapeli. Akipika chai anaiunguza, hana hata mahaba.